Leo tarehe 21 Machi mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara ililiita shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora. Shauri hilo la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 lilikuwa linamuhusu Hashim Ali ambaye alikuwa ni mrufani na dhidi ya Pauline Philip Gekul ambaye alikuwa ni mrufaniwa. Shauri hilo leo limesikilizwa, lakini kama ulivyo utaratibu wa kisheria, kwa sababu jana tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2024 mrufaniwa Pauline Philip Gekul alisajili pingamizi la awali kwa maana ya kutoa notisi ya pingamizi la awali mahakamani kwa kuweka mapingamizi matatu ya kisheria akipinga rufaa hii kusikilizwa. Na kwa kuzingatia hivyo, mahakama iliamua kuanza kusikiliza kwanza mapingamizi hayo yaliyowekwa na mrufaniwa, na baada ya kumaliza kuyasikiliza ikaendelea kusikiliza rufaa yenyewe kama ilivyoletwa na mrufani Hashim Ali, na imepanga kuja kutoa uamuzi tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 2024. Katika hoja za pingamizi la awali ambalo lililetwa na mrufaniwa, mrufaniwa anadai kwamba kwanza mahakama haikuwa na uwezo wa kusikiliza rufaa hii kwa kuwa sababu ya kwanza na sababu ya pili ya rufaa ilikuwa imehusisha hoja zinazohusu katiba, na kwa maana hiyo hii mahakama haikuwa mahakama ya kikatiba. Na sababu ya pili anasema rufaa hii imekuja mapema mno, imejichanganya na haina maana yoyote na haistahili kusikilizwa. Na tatu ni kwamba rufaa hii inapaswa kimsingi kuto kuzingatiwa tu kwa ujumla. Sasa mrufani kwa maana ya Hashim Ali kupitia sisi mawakili wake Peter Madeleka, Tadei Lista na Joseph Masanja, katika kupinga hayo mapingamizi tulisema kwanza hayana mashiko kwa sababu mahakama hii ina mamlaka ya kisheria chini ya kifungu cha 359 na 361 kupokea rufaa zote zinazotokana na maamuzi ya mahakama za chini. Kwa hiyo kusema kwamba haina mamlaka ni kukosa upungufu wa usahihi. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba DPP hakuwa sehemu ya kesi, kwa hivyo hakuwa na sababu yoyote wala mamlaka na haki ya kuweza kuingilia kesi ile kwa namna ambavyo aliingilia, kwa kuwa hata hiyo hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka haikuingizwa mahakamani kwa njia zinazoelekezwa na sheria. Kwa kifupi unaweza ukasema iliingizwa kihuni. Nolle prosequi iliyoingizwa mahakamani iliingizwa kihuni kwa sababu haikuzingatia sheria. Lakini katika kutoa hoja za kuunga mkono rufaa tulitoa hoja sita, na hoja ya kwanza ni kwamba wakati ambapo hakimu wa mahakama ya wilaya ya Babati alipokuwa akiliondoa shauri la jinai namba 179 la mwaka 2023 hakutoa nafasi kwa mrufani Hashim Ali kuweza kusikilizwa. Na kama ambavyo inajulikana, haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi, isipozingatiwa inabatilisha mwenendo mzima pamoja na amri ambazo zinatolewa na mahakama. Kwa tukaomba kwa hoja hiyo Mheshimiwa Jaji aweze kuzingatia na aweze kuruhusu rufaa na atoe nafuu ambazo mrufani alikuwa ameziomba mahakamani. Na hoja nyingine ambayo tuliisema ni kwamba mrufaniwa kwa maana ya Pauline Philip Gekul siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 wakati shauri lilipokuwa limeitwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa hakuwepo mahakamani. Na sheria inasema kabla kesi yote ya jinai haijaendelea ni lazima mshtakiwa awepo mahakamani, asomewe mashtaka yake na aweze kukiri au kukataa chini ya kifungu cha 228 Kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sasa matakwa hayo ya kisheria yasipozingatiwa yanafanya mwenendo mzima pamoja na amri zilizotolewa kuwa ni batili. Kwa hiyo tuliomba pia mahakama iweze kuzingatia hoja hiyo. Sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kuzungumza hoja zote, lakini kifupi tu ni kwamba tulitoa hoja sita ambazo tuliomba mahakama iweze kuzizingatia, na hizi mbili ambazo nimezisema hapa ndio za msingi ambazo nadhani mahakama ikizizingatia inaweza isiwe na sababu ya kuweza kujadili na kutoa maamuzi kwenye hoja zingine nne zilizokuwa zimeletwa na mrufani. Kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.
Labda wakili, kuna hoja tumepata kwanza ni kulikuwa kuna mapingamizi, lakini hatujaona maamuzi ya mapingamizi hayo, mahakama imesemaje au utaratibu ukoje kwamba mapingamizi hayajatolewa maamuzi, lakini pia imeendelea kusikiliza shauri.
Ni utaratibu kabisa wa usikilizwaji wa mashauri mahakamani. Pale ambapo kunakuwa kuna pingamizi la awali na kuna kesi ya msingi, mahakama inaweza ikasikiliza vyote kwa wakati mmoja, alafu inapokwenda sasa kujadili yale ambayo yametokea mahakamani, mahakama itaweza kupata nafasi ya kuona kama pingamizi litakuwa lina mashiko, basi itatoa uamuzi kuhusu pingamizi, na kama itaona pingamizi halina mashiko, itakwenda kutoa uamuzi kwenye kesi ya msingi ambayo itakuwa ilisikilizwa. Kwa hiyo ndio maana leo mahakama imeamua kuja na utaratibu huo kwa ajili ya kuokoa muda, kwa sababu muda ni rasilimali muhimu sana katika utoaji wa haki. Kumbuka kama ingebidi iende na utaratibu mwingine wa kusikiliza kwanza pingamizi la awali, maana yake ingebidi pia tupangiwe tarehe nyingine ya kuja kupata hukumu, alafu tuje tupangiwe tarehe nyingine ya kusikiliza rufaa kama ingeonekana mapingamizi yale hayana mashiko. Kwa hiyo wala huo sio utaratibu mgeni, ni utaratibu wa kawaida kabisa katika uendeshaji wa mashauri mahakamani.
Kuhusu
Ukizingatia aina ya shauri lililoko mahakamani linahusu udhalilishaji na kwa kulinda utu wa mtu sheria imeweka utaratibu kabisa kwamba mashauri kama haya sio lazima mleta rufani aweze kuja mahakamani. Inatosha tu kwa sababu ana uwakilishi na mawakili wake tulikuwepo, na ndio maana mahakama imeweza kuendelea na usikilizwaji wa yote ambayo yamefanyika leo mahakamani bila yeye kuwepo physically. Uhuni ni jambo lolote ambalo halizingatii utaratibu rasmi uliowekwa. Kwa hiyo kwa kuwa kuna utaratibu wa kuweza kusajili nyaraka zozote mahakamani ambao utaratibu huo kwa sheria tulionayo unapaswa kufanyika kwa njia za kielektroniki, na sisi hoja yetu ni kwamba ile nolle prosequi ya DPP iliyoletwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Babati siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 haikusajiliwa kielektroniki. Kwa hiyo ilikuwa imekwenda kinyume na utaratibu wa kisheria unavyotaka. Kwa maana hiyo huo ni uhuni.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Kisanga na ni wakili wa Mahakama Kuu. Katika shauri hili nilikuwa na mwakilisha mjibu rufaa ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Pauline Philip Gekule. Shauri leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzola lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kusikilizwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kusikilizwa na Mahakama Kuu, na siku ya jana tuliweza kuweza kufaili mapingamizi yetu katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda hii ya Manyara, ambapo tuliwasilisha mapingamizi matatu dhidi ya rufaa iliyoletwa na Hashimu Ali mbele ya mahakama hii. Na mahakama hii kwa kujali muda na kufanya kazi katika uweledi wa hali ya juu, siku ya leo tumeweza kusikiliza mapingamizi yote matatu ambayo tulikuwa tumeyawasilisha, na vile vile tumeweza kusikiliza rufaa iliyokuwa mbele ya mahakama hii, na mahakama ikawa imetoa maelekezo kwamba endapo mapingamizi yetu ya awali yatafika mwisho na yatafika vizuri, basi tarehe 15 tutakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa mapingamizi, na kama mapingamizi yetu yatakuwa hayana mashiko, basi tarehe hiyo 15 ya mwezi wa 4 tutarudi kwa ajili ya hukumu ya rufaa ambayo imewasilishwa mbele ya mahakama hii. Upande wa mrufaniwa ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekule, tuliibua hoja tatu kuu za mapingamizi, ambapo tumeieleza mahakama kwamba mahakama hii haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii. Pingamizi la pili tukaieleza mahakama kwamba mleta rufaa ambaye ni mrufani ameshindwa kuexhaust other remedies available. Na pingamizi la tatu tukasema kwamba notice iliyotumika kufungulia kesi ya msingi ambayo ni rufaa namba 577 pia ilikuwa Haijakidhi vigezo vya kisheria kuitwa notice. Hivyo tuliweza kusikilizwa mapingamizi yetu yote matatu na mahakama iliweza kuwapa nafasi na wao kuweza kujibu hoja hizo, na pia tulipewa nafasi ya nyongeza pia kuongezea chochote katika hoja zetu za mapingamizi, na baada ya hapo tukahamia kwenye rufaa. Labda nimkaribishe wakili mwenzangu aweze kueleza zaidi kuhusiana na sababu za rufaa na namna zilivyosikilizwa.
Kwa majina naitwa wakili Melkizedek Paul Hekima, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama nyingine. Sisi nipo pamoja na wakili mwingine Ephraim Kisanga, ambapo tulikuwa tunamwakilisha mrufaniwa ambaye ni Pauline Gekul. Katika baada ya mapingamizi tuliendelea na hatua ya usikilizwaji wa rufaa, ambapo kulikuwa kuna sababu sita, nasi tulijibu hoja hizo, na upande wa pili tena walipewa muda wa kufanya rejoinder au kujibu hoja zetu. Baada ya hapo tutasubiria hukumu